Two people have been confirmed dead and 8 houses, including a church, torched during 3 separate terrorist attacks that have been carried out in Lamu County. Lamu West Sub-County Assistant County Commissioner Gabriel Kioni says the Salama and Pandanguo attacks happened last night, while the two were killed this morning when the lorry they were traveling in was attacked by suspected militants. Kioni adds that the security department has launched investigations into the 3 incidents, while he called on Lamu County residents to remain vigilant during this period as investigations continue.
Wamechoma hilo kanisa, limekuwa na viti zaidi ya 70 na vyombo, kuna amplifier ile mixer, kuna keyboard, kuna speaker mbili, box speaker, kuna on speaker, tumekuwa tukitumia betri kwa sababu ya gharama, tumekuwa tukitumia betri mbili na tumekuwa tukitumia sola mbili ya 100 na ya 150 watts. Na hapa pia wamechoma Biblia nyingi na vitabu.
Mi nimechomewa nyumba na kila kitu changu chote, nguo zilichukuliwa zikawekwa ndani ya nyumba zikachomwa, na yani kwa ufupi hizo nguo nimevaa ndizo nimebaki nazo, hakuna kitu kiliachwa pale. Na wakakuta chakula changu kilikuwa pale, wakabeba. Walibeba njugu karanga kama ndoo moja, ilikuwa na vitu vingi pale, lakini vyote walibeba.
Tunafikiria ya kwamba walienda pia wakawavamia kituo cha GSU, askari wetu wa GSU pale Pandanguo, lakini hawakufaulu kupenya. Walikabiliana pale na askari, kwa hivyo wakakuwa overpowered ama wakazidiwa nguvu. Kutoka hapo asubuhi ya kuamkia leo, ile ya Pandanguo ilikuwa kama saa 8 za usiku pale katika kambi ya GSU. Baada ya hapo asubuhi ya leo pia kuna ripoti ya uvamizi katika barabara pale sehemu ya Nyongoro ambapo wamevamia ama waliweza kusimamisha lori na wakaua watu wawili, dereva na kondakta wake.
A suspect in the murder of Police Constable David Mayaka was